Mfungo unaokubaliwa na Mungu sehemu ya 7. Neno letu la msingi tunalotumia alfajiri hii linatoka Injili ya Mathayo sura ya 6 aya ya 1 hadi ya 4. Sadaka yako iwe kwa siri, na Baba yako aonaye sirini atakujaza. Angalieni msifanye wema wenu machoni pa watu, kusudi mtazamwe na wao. Kwa maana mkifanya kama hivyo hampati thawabu kwa Baba yenu aliye mbinguni. Mstari wa kwanza. Yesu anasema tusifanye wema wetu machoni pa watu, na sababu na makusudi, nia ya kufanya hivyo wema wetu machoni pa watu ni kusudi watazamwe na wao, kwamba leo nilitoa ahadi, nilifanya hivi. Yesu ana correct ile nia ya moyo wako. Tatizo sio kutoa, ila ni nia ya moyo, kwamba ili watu wanione, kwamba nitafikiriwaje kwamba mimi sikutoa. Anasema kama tukifanya hivyo hatupati thawabu machoni pa Mungu. Inaweza ikapokelewa, lakini haitapata kibali au thawabu machoni pa Mungu. Akasema basi wewe utoapo sadaka yako usipige panda mbele yako kama wanafiki wafanyavyo katika masinagogi na njiani, ili watazamwe na watu. Amini nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe utoapo sadaka yako, hata mkono wako wa kushoto usijue ufanyalo mkono wako wa kuume, manake iwe kwa siri. Sadaka yako iwe kwa siri, na Baba yako aonaye sirini atakujaza. Kama kuna mtu unamsaidia kikundi, watu wanasema liweke moyoni, hatuna haja ya kwenda kutangaza, wao alikuja kunililia nikamsaidia. Anasema hatupati thawabu. Tafsiri ya mkono wako wa kuume usijue, manake hata jirani asijue, fulani asijue. Lifanye kuwa ni tukio tu la moyoni mwako, ni wewe peke yako unajua, ni moyo wako unajua nini kilichokifanya, umempa Mungu nini. Ndio maana akasema iwe siri, na Baba yako aonaye sirini atakujaza. Ukianza kutangaza kwa watu, manake unamvua nguo, haitakuwa na thawabu mbele za Baba. Na pia Mungu anaangalia nia yako ya kutoa ilikuwa ni nini. Ile nia, either umeitoa public, umeitoa kwenye kundi, umeitoa kwenye group, umeitoa kwa mtu binafsi, umeitoa kanisani, umetoa kwenye mkutano, umetoa kwenye kongamano, lakini nia na makusudi yalikuwa ni nini? Kuna labda hata mtu mwingine amemlipia mtu ada, amekuwa ni kichekesho kila mahali. Angalia, ni mimi nilimlipia ada, kama sio mimi asingeenda. Anasema ni show off. Lengo ni sisi pia tupate thawabu machoni pa Mungu. Sadaka yako iwe kwa siri, majitoleo yako yawe ni ya siri, hana haja ya kutangaza, ila Baba anayejua ulichokitoa kutoka kwenye mtima wa moyo wako atakujaza. Wapendwa wanafamilia, ninaamini tunaenda kwenye transformation, kwenye kubadilishwa tabia yetu ya msingi. Tukilandana na Mungu basi Mungu akitake over our hearts, basi hata utoaji wetu kuwasaidia watu kutakuwa ni kwa upendo kusikokuwa na manunguniko. Mungu atupiganie. Na waomba tena alfajiri hii pia ni kuingia kwenye maombi, na tukifahamu kwamba leo siku ya Jumatano ni siku yetu ya maombi. Kwa tupeleke mioyo yetu. Pengine kuna mahali shetani anakutempt kwamba na wewe uonekane ulikuwa ni mtoaji, na wakati mwingine unataka hata watu wajue kwamba ulifanya kiasi hicho au ulitoa kiasi hicho. Yesu anasema no. Watu wanaweza kupokea, lakini tunachotafuta pia upate thawabu kutoka kwa Baba yetu aliye mbinguni. Na maandiko akasema iwe kwa siri, na Baba yako aliye mbinguni au aonaye anayefanyika sirini atakujaza. Manake moyo wako uwe piwa mbele yake. Leo ni siku ya maombi. Tunachomwomba Mungu atahiri mioyo yetu. Kiburi, mapungufu ambayo yako ndani, Bwana ayasawazishe. Kila mmoja kwa namna yake. Mwelekezee Mungu moyo wako. Bwana wauchunguza mioyo Wavichunguza viuno na mioyo, na wampa kila mtu kadiri ya matendo yake. Baba, naomba ututahiri kwa tohara ya rohoni ile iliyofanyika na Kristo pale msalabani, ile tohara ambayo tulikufa na Kristo na tukafufuka naye. Tunaikabidhi siku hii ya Jumatano, siku ya maombi kwako Baba, tukauone mkono wako hata kupitia sadaka, tukauone mkono wako hata kupitia sadaka, malimbuko, zaka, majitoleo yetu, na kwa namna ya kipekee Mungu, kwa ajili ya kongamano letu, siku tatu za mafungo, tarehe 17, 18 na 19. Mungu mtakatifu, tunaomba hiyo neema kwa kila mmoja wetu, kwa wana grupu, wana familia wote, na hata wale ambao wako nje. Majitoleo walioyatoa ya sadaka zao kwa ajili ya kufanikisha siku hiyo, kulipia Mungu zile gharama. Baba, tunaomba neema yako juu yao. Kutana nasi Baba, kutana nasi Mungu mtakatifu, kutana na kila mmoja wetu, kutana na haja ya moyo wa kila mmoja anayetaka kuone wewe Yesu, kutana naye Mungu. Tupe Baba moyo wa kujua, moyo wa kujua Yesu, macho ya kuona, macho ya kuona yasionekana kwa jicho la mwili. Baba, tupe moyo wa kujua, moyo wa kujua Mfalme, tupe moyo wa kujua, macho ya kuona, jicho la kuona Yesu, na sikio la kusikia, kuisikizisha sauti yako kutoka juu. Ulisema mnafunga leo, je, si kuisikizisha sauti ya aliye juu? Baba, tupe sikio la kusikia, zibua sikio letu la rohoni na jicho la rohoni na moyo wa kujua. Jina lako lihimidiwe sasa na hata milele. Amina.